Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika, ni kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Simba Sports Club, na Simba wakiwa wanaongoza dakika 45 za kwanza kwa ushindi wa goli 1-0, na bao ambalo limefungwa na nahodha wa timu hiyo John Raphael Bocco dakika 17 na assist safi kutoka kwa Luis Jose Miquissone. Simba kama wakifanikisha kupata point 3 au mchezo ukimalizika hivi moja kwa moja katika mchezo wao wa 27 watakuwa wanatimiza jumla ya pointi 67. Watakuwa wanatimiza jumla ya pointi 67 kwa sasa katika michezo 26 ambayo tayari wameshacheza, wana jumla ya pointi 64 na watawaacha watani zao wa jadi kwa pointi 6. Yani bao zuri ambalo limefungwa na John Raphael Bocco na assist ikitoka kwa Luis Jose Miquissone. Na leo Simba wanataka kulipiza kisasi, na tukiangalia mchezo wa raundi za mwanzo Ruvu Shooting ilishinda Simba kwa ushindi wa bao 1-0, mchezo ambao ulikuwa na matukio kadha na kadha, lakini katika dakika 45 za mchezo huu bado hatujaona matukio kama ya mchezo uliopita, lakini tunaweza kushuhudia magoli mengi, lakini pia tunaweza kushuhudia timu yoyote ikipindua meza kibabe, Simba kufunga mabao mengi au Ruvu Shooting kuweza kubadilisha matokeo na kupata ushindi. Je, unazungumziaje dakika 45 hizi za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili, unahisi zitaishaje? Katika mchezo mwingine wa ligi ya Vodacom Tanzania ni Simba dhidi ya Ruvu Shooting, Simba wakitangulia kwa ushindi wa bao 1-0 katika dakika 45 za mwanzo na goli ambalo limefungwa na John Raphael Bocco. Share maoni yako upande comment in the comment section. See you next. Bye bye.